Tatizo la ajira linawakumba watu wengi sana nchini Tanzania, hasa vijana. Wengi wanahangaika kutafuta ajira bila mafanikio, huku wengi wakiwa ni watu wenye elimu. Mtazamaji, kipindi hewani ni kipindi cha Maarifa. Lengo la kipindi hichi ni kukupatia ujuzi wa kujikimu kiuchumi, lakini kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira. Tuende pamoja, mimi ni Sara Navarana. Wataalam zaidi ya milioni 1.2 wanazalishwa kwa kila fani, lakini wengi wao wamebaki mitaani kwa tatizo la kukosa ajira. Mbali na jitihada zinazofanywa na serikali yetu ya Tanzania, mashirika binafsi, lakini kuna nafasi kubwa inayofanywa na kauli mbiu mbalimbali zinazoandaliwa kila kukicha za kuwataka vijana kujiajiri wenyewe ili kupunguza hasa wimbi kubwa la ukosefu wa ajira nchini. Kipindi hichi cha Maarifa kimefika katika mtaa wa Unga Limited na kutana na mkazi wa Unga Limited aliyedumu katika kazi ya utengenezaji wa vifaa mbalimbali kwa kutumia chuma. Rajabu anasema amedumu katika kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 20, lakini sasa anajimudu yeye pamoja na familia yake. Lakini kuna watu zaidi ya 10 wanaosaidizana katika kazi hiyo. Rajabu anasema aliajiriwa katika kazi ya ulinzi katika kiwanda cha Sunflag, lakini kwa miaka 20 nyuma aliamua kushika nafasi ya kujiajiri mwenyewe. Ujuzi aliutoa kwa watu mbalimbali na sasa anatumia ujuzi huo kama sehemu ya ajira kwake na watu zaidi ya 10 aliowaajiri. Rajabu anajivunia kuwa mmoja wa watu waliojiajiri, lakini amepitia changamoto mbalimbali. Kama tunavyojua mtazamaji, katika kuanza changamoto hazikwepeki. Rajabu na wafanyakazi wenzake wamegundua jiko la mkaa lenye matumizi ya mawe, chenga za mkaa ikisaidizana na feni, lakini adapta yenye nguvu ya kusukuma upepo ili kuwezesha moto mkali unaozalishwa na jiko hilo. Ni jiko lenye sifa ya umeme, lakini jiko la mkaa. Feni hiyo inasukumwa na umeme wenye volti 12. Kazi hizi zote hufanywa kwa mikono na akili pasipo mashine yoyote. Katika kazi anazojivunia Rajabu na wenzake ni hili jiko. Jiko hili linatumika majumbani na kwenye migahawa. Moto wake ni kama moto wa gesi. Hupunguza gharama na huzingatia usafi wa mazingira. Rajabu anasema ni aina ya jiko lenye moto mkali kama wa gesi au wa umeme, hivyo kuchukua muda mchache kuandaa chakula. Kiwanda kidogo hicho kilichopo Unga Limited kinachomilikiwa na Rajabu na wenzake bado kinajihusisha na utengenezaji wa bidhaa kama masanduku ya nguo, matranka, vyombo vya kuokea mikate na keki, majiko ya kisasa
Hata Nuru mwenyewe amelicheke, hata Nuru kalicheka, naona hata gesi ni ya kidwanzi.
Baba Suki ameoa.
pamoja na chuma za kutundika nguo kwa matumizi ya sokoni na majumbani. Katika kiwanda hicho, Rajabu na wenzake wanasema malighafi, dhana na mahitaji sio tatizo la kukwamisha kazi zao za kila siku, kwani hununua baadhi ya malighafi hizo katika maduka ya vifaa vya ujenzi kama waya, mabati ya aluminium, nyundo, feni na mahitaji mengine. Mtazamaji, kipindi hichi cha Maarifa kinakuletea wajasiriamali mbalimbali kama kina Rajabu na wenzake. Wajasiriamali hao wanazidi kuwapa vijana hamasa ya kazi kwa kuhakikishia soko la bidhaa zao. Wengi wa wasomi na wahitimu, lakini wataalamu pia wanaogopa kujiajiri wenyewe kwa kuhofia soko za bidhaa zao. Vijana hawa husambaza bidhaa zao mikoani, hata katika masoko makubwa kama Memorial Moshi, lakini wafanyabiashara wa nguo na wapishi wa migahawa. Mtazamaji, bado tuendelee na kipindi cha Maarifa, kipindi ambacho lengo lake ni kukupatia ujuzi wa kujikwamua kiuchumi, lakini kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira linalokumba vijana wengi sana nchini. Kipindi cha Maarifa kimefika Kilombero na kimewafikia baadhi ya vijana waliokosa ajira. Vijana hawa waliokosa ajira wameamua kuchukua ujuzi kutoka kwa mzee Richard Abdalla Shemdoe. Vijana hawa wanaeleza kama ni lazima wao kujipatia mahitaji yao ya kila siku, ni lazima kufanya kazi. Na wanaeleza jinsi kazi hiyo ilivyowapa wao ujuzi, lakini wameweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kusomesha watoto kwa fedha zinazopatikana.
Nafaidika na vitu vingi kutokana na sio wajasiriamali, tunajiajiri sio wenyewe. Sio mpaka serikali kuajiri, unajiajiri mwenyewe, maana ukitumaini serikali mambo yanakuwa kidogo magumu.
Kwa kweli ni kijana ambaye ametumia akili yake na ujuzi wake kupata kitu kidogo ambacho Wengi wanakosa na wako mtaani. Wewe ulipataje hii akili ya kuja kuchangamana hapa na kupata kitu kidogo ya
Baada ya kuja mjini hapa kwa kuona kazi kidogo zimekuwa ngumu, basi nikaungana na wazee hapa nikaanza kujifunza hii kazi.
haikukupa changamoto?
Kwa vile nilikuwa sina kazi na kitu kiamua kukifanya, hakina changamoto yoyote kwa sababu inakuwa umeamua kufanya jambo ili likutoe wewe kwa maisha yako.
Na kama kazi kama hii sasa wewe inakusaidia kufanya vitu gani? Labda una familia unailea, ni nyumbani?
Familia naye na mtoto wangu, kwa nyumbani nawasaidia na mtoto, kwa hiyo anaenda shule na mambo mengine yanaendelea.
Wewe unakuwa unatengeneza nini? Una ujuzi wa kutengeneza nini hapa?
Mimi hapa natengeneza vitu vingi, ila kwa hapa sasa hivi ndio naandaa kitu kama hiki kijaro. Hapa ndio naandaa.
Kutengeneza vitu kama hivi inatumia muda gani kuanza kuandaa?
Kuandaa kama unatengeneza vingi unaweza ukatumia hata masaa 5, labda unataka kutengeneza vitu kama 50 hivi. Unaweza ukatumia hata masaa 5, ila kwa kitu kimoja kama kile unaweza ukatumia hata kwa dakika 2 ukatengeneza hichi hapa na mkono wake, ndio hivyo.
Mmoja wa watu waliojiajiri katika kiwanda kidogo hichi cha Mzee Shemdoe, kijana huyu anafurahia kazi yake tofauti na vijana wa sasa walivyo na mitazamo hasi kwamba kuna kazi ambazo vijana wanazifanya na kuna kazi ambazo zinafanywa na wazee. Licha ya hayo, Musa anasema kuwa yeye anaamua kujiajiri mwenyewe pasipo kusubiria ajira kutoka serikalini, kwa sababu ajira ya serikalini ni ngumu sana. So ngumu tu, hata upatikanaji wake unakuwa ni mgumu. Kijana huyu anachukulia changamoto zilizopo kwenye kazi yake kama sehemu ya kumtia moyo, lakini pia zinazidi kumpa yeye hamasa ya kufanya kazi kwa bidii ili kufikia malengo yake. Ujuzi huo unawawezesha wao kukidhi mahitaji yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kusomesha watoto kwa fedha zinazotokana na utengenezaji wa bidhaa hizo zinazotokana na chuma. Na hapa anaeleza ufanyaji kazi.
Hizi bati, hii bati mnaitoa wapi?
Hizi tunatoa huku kwa keleketwa kwenye chuma chakavu, mengine tunanunua dukani.
Mnanunua.
Iko aluminium ndio inayotengeneza sufuria na mkate, na chuma inatengeneza jiko na vitu vingine.
Kwenye upimaji wa hivi unatumia nini kutengeneza kupima?
Futi
Unakisia au ni katika ujazo ambao unautaka?
ujazo debe moja debe mbili ina kipimo chake. Hii hapa ni sufuria ambayo special.
Fresh.
Imeshapikia ikatoboka. Kisha toboka tunalepea.
Alafu mnaitumia tena.
Ile tunaitoa kama kupimwa inapelekwa kwenye chakavu.
Ila kama inaendelea kutumika unaiziba.
Unaiziba.
Hii ni nini huku? Mnaikaje hii?
Hii ni puti ile ya vioo. Kwa hiyo tunaweka huku kwa kuzuia isivuje. Ni ghali tofauti na chuma. Hii kilo moja tunauziwa kwa kilo. Kilo moja tunauziwa 3,500 mpaka 6,000.
Na kutengenezea kilo moja, ukipimiwa kilo moja hiyo 5,000. Wewe unakuja kutengeneza kitu chenye thamani ya shilingi ngapi?
Ukipimiwa kama 5,000 naweza ukatengeneza tu kama 10,000 basi.
Hili linatoka wapi mpaka linakuwa hivi? Unalikataje na hii mpaka unakata hii
Hii inakuwa mtungi wa gesi. Huu mtungi nakuja kukata hapa juu. Kisha kata unautoa kama hivi. Kisha maliza kutoa ndio unakunja huko. Nyundo tu unatengeneza mfuniko huu ambao ndio wakuja kuvalisha hapa na kubandika ile sufuria juu. Alafu ukishavalisha hapa kuna mafiga unaweka hapa matatu ambao ndio wakuvalisha hiyo
kuwekea sufuria.
ya kuwekea sufuria
Inakuwa limekaa juu juu, inaachia hewa hii.
ya kuachia hewa. Enda kutumbukiza pale, anaweka kwa mpigo. Kwa hiyo akitoa mikate anatoa mitano. Akishatoa mitano hivyo hivyo, inategemea oven yake ina ngazi ngapi.
Na anaweza kaweka mbili au tatu.
Nyingine zina ngazi tatu, nyingine zina ngazi mbili.
Na kwenye kutengeneza hizi kuna changamoto yoyote labda
Material haya lazima upate aluminium. Na aluminium ndio hiyo ghali sasa. Mtaji unaweza ukatumia kuanzia 100,000 kwa mabati ya kwenda kupima.
na material mengine, chuma, nyundo, nini?
Vitu hivyo nyundo tunanunua dukani.
Kuna vijana wengi ambao wako mtaani, unajua, na hawana kazi. Una chochote cha kuwashauri?
Cha kuwashauri tuje tupambane wote kwenye kazi kama hizi, maana wengine wanadharau kuwa kazi za gonga gonga, kumbe ndio maisha yake wanaendelea.
Kuna vijana umewaajiri kwenye kazi hii, maana inaonekana ni kazi na watu wengi.
Wako vijana ambao na wao walijitolea wakaja kujifunza, sasa hivi mafundi. Wao walijitolea kwa moyo mmoja, kwa ngoja tukapambane na hao wazee. Kishapangwa hapa ndio hili zima linatumbukizwa kwenye ovena. Shatumbukizwa ndio keki zinaiva, nyingine wanaweka karatasi, akichomoa ni keki imeshaiva.
Na yenyewe hii chuma inategemeana au ni chuma yoyote?
Hii hapa inategemeana hii. Kuna bati za galvanize kama hii, kuna aluminium, zote zinatengeneza.
Mtazamaji wa Lumen Television, katika ubunifu na kipindi cha Maarifa leo tumefika Kilombero na tunaona material haya.
Kwa kama unaua nyoka ama unaua mwizi. Umemaliza naye kijeshi.
Naweza nikatokea na mimi hapa nikatengeneza siku nikapata mkate wangu, huko niliko nikaenda nikala na familia yangu. Kipindi cha Maarifa, kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kupata ule ujuzi ambao unaweza ukautumia katika kujipatia kipato. Watu wanatumia ujuzi kutengeneza vitu kama masufuria, ovena ya kuokea mkaa, unaweza ukatumia katika kuokea mkaa ili kuweka kwenye ovena, lakini majiko ambayo unatumia maranda. Na kipindi hichi kinakukutanisha wewe na watu ambao wanatumia akili tu au vitu vilivyoko katika mazingira ya kawaida kujipatia kipato chao.
Sina la ziada katika kipindi hichi, ni kushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Sara Navarana.